Bana, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine kwenye Showtime ya TV.
Thank you so much.
Fantastic, nikushike hapa, alikuwa anaangalia we bwana. So tusimame kwa hapa Ibraah.
Thank you so much. Mambo ya kushikana hapa na mwezi mtukufu tena.
Kwa kweli nakuwa haijapendeza vizuri. So nakumbuka mara ya mwisho hii ngoma ulikuja hapa ilikuwa tuna vibe na audio yake na baadaye ukafanikiwa kuachia video, ni kali sana.
Yeah.
Lakini kwenye video kuna kasehemu fulani, sijui niseme ni sini, nitakuwa niko sahihi, umevaa kama kapajama fulani hivi ka rangi ya The Spark. Lakini ukiangalia ni kama pajama fulani ya kike.
Yes.
Ilikuwaje? Ni baadhi ya comments pia niliziona kwako.
Ni kwa sababu tulitafuta uhalisia wa kushare, kuonesha changu chako, chako changu. So yes, we can share.
Okay. Kwa mpaka mavazi na nini, kila kitu.
Yeah.
Bana, noma sana. Naitwa Ibraah TZ. Nenda kwenye page ya Miss Lolo pale na Clouds TV muulize chochote. Yuko hapa, tutamuuliza alafu tutakuwa imekuwa poa sana. Na kumbuka kuna ukimya fulani ambao ulikuwa nao Ibraah, lakini sasa hivi umerudi, ngoma ni kali, good consistency na vitu kama hivyo. So the love ambao ulikuwa unapokea kwa mashabiki kipindi kile na sasa hivi ni the same au unawapa muda kidogo?
Mi naweza nikasema ni zaidi kwa sababu ni msanii ambaye nimekaa muda mrefu. Actually ukipima tu game ya Bongo huwezi kukaa miezi 6, miezi 7, miezi 8 hujaachia kazi afu ukaachia ukawa uko viral kiasi hicho.
Oh yeah, sure.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao naamini wananipigania kwa upande mwingine, so nawapenda sana.
Nice.
Yeah.
Okay, so nimekuwa nikikutana pia na comments kwenye page yako sometimes au kwa CEO wa Konde Gang kwa maana ya Harmonize mwenyewe kwamba Harmonize, hii nguvu aliyokuwa anampush nayo Ibraah wakati anamtambulisha, kama angekuwa na ile consistency mpaka sasa hivi, Ibraah angekuwa ni msanii mkubwa zaidi alivyo sasa hivi.
Yeah.
Ana muonekano, ana talent, ana kila kitu anacho.
Yeah.
Kwako binafsi unalionaje?
Mimi naweza nikasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu yeye ndo kapanga. Unajua kila njia ya mwanadamu Mwenyezi Mungu ndo anahusika na njia yake, right? Iwe umepitia majuto, umepitia nini, but nachoshukuru ni kwamba kazi zangu ziko vizuri, nafanya vizuri zaidi na huenda ndo Mungu alipanga nipite huku, so I thank God, yeah.
Okay. Nice. So sasa hivi uko peke yako Konde Gang.
Yes.
Umejiandaa vipi na ujio wa Hanstone?
Hasani ni msanii mzuri, tunafanya kazi, sio haba, yeah.
Okay. Okay, so ni kweli sasa hivi tayari yuko Konde Gang, Hanstone?
Sijapata taarifa kama tayari asha sign contract, but nilishapata bahati ya kukutana naye kwa sababu Hasani ni ndugu yangu kitambo kabla hata sijatoka, so yeah, kapiga naye story, tukapata baadhi ya kusikia baadhi ya vitu, lakini mtu ambaye ni mtu ambaye namjua tangu kitambo, anafanya vizuri, so ni vizuri familia ikiongezeka kwa sababu tunahitaji hivyo vitu, yeah.
Okay. Oh, really? Nice. Okay. Kwa kweli. Asante. So mara mwisho kwenye performance yako ilikuwa ni Moshi Kili Marathon.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kati ya Harmonize ana perform pale uliingia kama surprise.
Yeah.
Na love ya mashabiki wa Moshi niliona kama wanatamani ni Ibraah angeendelea kubaki on stage.
Yeah.
So kuna mipango yoyote Ibraah kuja labda na show yake ili aendelee kuridhisha mashabiki wake, kukata kiu za mashabiki mikoa tofauti?
Yeah, of course, kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa muda mrefu pia sijaachia kazi, kwa natamani kumeet na mashabiki zangu kuona kiasi gani wana enjoy. Kwa mfano hizi ngoma zinafanya vizuri size, lakini sijapata time ya kufika stejini kuimba nao, so yeah, I think itakuwa ni vizuri sana na soon tu nitazi announce kwa sababu tuko mkoa mmoja ni tour.
Okay. Oh, yeah. Nice.
Yeah.
Bwana Ibraah na ngoma yake mpya amemshirikisha Harmonize, ngoma inaitwa Dharau. DJ Fantastic tukaicheki yote alafu tukirudi tupate story kidogo. Ngoma Ibraah.
Thank you so much.
Dharau na manyanyaso wala hata upendi.
Yeah, sio kitu kizuri.
Nice. Nakumbuka kuna interview yako fulani nimekutana nayo unasema uliwahi kudharauliwa kwenye mapenzi.
Yeah, of course.
So the reason ya leo tuko na hii project ama?
Hapana, dharau ni vitu ambavyo nimepitia kabla hata ya kupitia hicho, kwa sababu sikuwa nimefanya kazi kwa muda mrefu, so wapo marafiki zangu ambao nimepitana nao wamefanyia vitu vya tofauti, wako ndugu zangu wengine, so ni dharau.
Mike kidogo. In general, sio kwa baby.
Yeah. Yeah.
Okay, so asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja. Nenda kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV kwenye status yetu ya leo ambayo inakwambia ulipokuwa mtu mzima ni kitu gani ambacho kitu gani kimekuja kuwa kigumu sana kwako baada ya wewe kuwa mtu mzima. Shout out kwa wote ambao wamedrop comment zao. Ibraah, kwako wewe ulipokuwa mtu mzima, kitu gani ambacho umekuja ukiona kumbe si mambo sio rahisi hivi?
Mimi nadhani hamna kigumu kwa sababu mimi nimeanza hata mambo ya mafamilia familia, kukea familia yangu wakati nasoma darasa la 7. Kwa hiyo ilibidi nikirudi shule niende nikafyatua tofali zile za mkono kwa ajili ya kutafuta hela ya kumlisha mama na wadogo zangu.
Okay. Nice.
Yeah, so for me easy.
Okay. Safi. So nini cha kuambia mashabiki zako of course kupitia project yako mpya Dharau, na pia wakati umetambulisha ile lyrics video ulisema kwamba sasa hivi kila baada ya wiki mbili mawe, lakini na mwezi sasa hivi.
Yeah.
Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwaambie mashabiki zangu kwamba back to back ndio time yake saa hizi, lakini unajua sisi ni akina Ibrahim bana, na mwezi huu ni mwezi mtukufu inshallah.
Oh yeah, kwa kweli umefunga lakini.
Nimefunga.
Okay.
Ya, inshallah tunajitafuta kidogo, tukaenda tukafuturu kidogo na ndugu zetu wasiojiweza, kwa tunasubiri kidogo mwezi uende and then back to back inarudi, kwa sababu si mimi naamini mimi naimba kwa ajili ya mashabiki zangu, so wakae tu tayari.
Yeah. Nice. Kabisa kabisa.
Yes. Yeah.
Shout out kwa kutazama Showtime ya Kideo, naitwa Lolo. Marudio ya show nzima ni saa 5:30 usiku kupitia Clouds TV. Shout out kwa baddest DJ of all time. Sasa nishaongea sana mpaka naona naendelea kubwambwaiza. Ma DJ 100, mimi kwangu huyu mmoja tunakuwa tumeua namna hiyo. Anaitwa Ibraah, ngoma yake ya Dharau, performance live kupitia The Spark ya Clouds TV ndio inatufungia show muda huu hapa.